Ni maelfu ya makurutu kutoka kaunti zote humu nchini waliojitokeza katika chuo hiki cha mafunzo ya huduma ya vijana kwa taifa Alhamisi hii huko Gilgil katika shughuli ya kuwatafuta maafisa wapya watakaojiunga na kikosi cha huduma za misitu humu nchini.
Chukua mkono ya mtu yako namba 7, enda na yeye.
Kila mmoja akilenga nafasi chache zilizokuwemo, huku wengi wakielezea matumaini ya kufuzu katika mchujo.
Si ni juu hakuna majobs Kenya, mpaka tutafute kabisa.
Na tutapata kazi.
Matumaini ya kupata kazi niko nayo.
Ni kuomba tu.
Ikiwa ni idadi iliyo kubwa zaidi kwa siku za hivi karibuni. Katika shughuli hii ambayo kwa mujibu wa naibu mkurugenzi mkuu wa huduma za misitu nchini Monica Kalenda, hatua hii imepunguza maradufu gharama za kuiendesha kwenye maeneo ya kaunti kote nchini.
We are taking 5 per county. Can you imagine if we went to the 47 counties, spending all the resources we are spending now?
Umetoa wapi? Umetoa wapi?
This is fake. I'm the one who was making them.
Aidha, visa vya udanganyifu vilishuhudiwa huku jamaa hao wakijipata pabaya kwa kujinyakulia nafasi zao kwa kutumia vijikaratasi hivi vilivyotumika mwaka jana. Japo kiwango cha misitu humu nchini kimekuwa kwa 7% kufikia sasa, utoaji wa huduma kabambe umeendelea kulemazwa kwa kutokuwa na maafisa wa kutosha, kwani ilivyo kwa sasa afisa mmoja hutengewa hektari 8,000 badala ya 4,000 licha ya changamoto zingine za kutokuwa na vifaa vya kutosha kazini.
We are not also very well equipped in terms of the instruments and the equipment required to effectively protect our forests. So in the process, we are having some areas which are permanently under threat.
Forest like Boni is a huge forest that requires more rangers to be deployed there, not only to provide forest law enforcement, but also to provide security of the forest resources.
Kwa kipindi cha miezi 4 ijayo, makurutu hawa watajiunga na kikosi cha maafisa 2,000 walioko kwa sasa, huku mwito ukitolewa kwa serikali kuongeza maafisa zaidi ili kuona kuwa ruwaza ya mwaka 2030 ya 10% ya kiwango cha misitu nchini imetimizwa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Willy Njiru, QTV, Gilgil, kwenye kaunti ya Nakuru.